Korea Kaskazini imeripoti kwamba haijarekodi kisa chochote cha maambukizi ya virusi vya corona. Afisa wa ngazi ya juu katika wizara ya afya ya Korea Kaskazini amesisitiza kwamba licha ya maafisa katika nchi zingine kueleza mashaka kuhusu maambukizi nchini humo, hakuna kisa cha maambukizi kimethibitishwa. Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Tayari taifa hilo ambalo limetengwa kutokana na harakati zake za nyuklia lilifunga mipaka yake mwezi Januari baada ya virusi kugunduliwa kwa mara ya kwanza katika nchi jirani ya China na kuweka masharti makali na hatua za udhibiti. Park Myung-soo, mkurugenzi katika idara dhidi ya magonjwa ya mlipuko kwenye makao makuu ya kitengo cha dharura huko kaskazini, amesisitiza kwamba juhudi zao zimekuwa na mafanikio makubwa.
따라서 우리나라에서는
Hakuna mtu hata mmoja ameambukizwa virusi vya corona katika nchi yetu hadi hivi sasa.
Karibu kila nchi imeripoti kesi za virusi vya corona, huku shirika la afya duniani likisema wiki hii kwamba kuna takriban kesi milioni 1 zilizothibitishwa kote ulimwenguni. Mbali ya China, Korea Kusini imeathiriwa vibaya na mlipuko wa virusi ambavyo vimesababisha vifo vya watu zaidi ya 45,000 kote duniani. Wataalamu wamesema kaskazini ipo katika mazingira hatari kwa virusi hivyo kwa sababu ya mfumo wake dhaifu wa afya, na wakosoaji wameishutumu Pyongyang kwa kuficha kuhusu mlipuko huo. Kamanda wa juu katika jeshi la Marekani Korea ya Kusini, Jenerali Robert Abrams amesema mwezi uliopita kuwa alikuwa na uhakika kuwa kaskazini ilikuwa na kesi za virusi hivyo. Rais wa Marekani Donald Trump pia amesema Korea Kaskazini inapitia kipindi fulani na kusema atatoa ushirikiano katika kazi za kupambana dhidi ya mlipuko katika barua yake binafsi kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Pyongyang ambayo imekumbwa na vikwazo kadhaa vya kimataifa kwa sababu ya programu zake za nyuklia na makombora imeomba msaada kuhusu virusi hivyo.